Mie taifa kubwa Simba, chama la wana Simba.
Kauli mbiu ya Simba Day mwaka huu ni Kisimba Zaidi, na tumechagua kauli mbiu hii ili kuendana na mfumo au style ya Simba ambao Simba mara zote inapiga hatua moja kwenda mbele. Kwa tunaamini kabisa Simba inazidi kujiongeza kwenye maeneo mengi, na mwaka huu Simba Day yenyewe itakuwa na vitu vingine vingi zaidi kuliko ilivyokuwa miaka iliyopita. Kwa tunaamini Kisimba Zaidi inapelekea sio tu klabu yenyewe, lakini pia mashabiki wake wanatakiwa wajiongeze kwenye maeneo mengi sana. Wanatakiwa wanunue jezi za timu, wanatakiwa wasapoti timu yao, wanatakiwa waende mpirani, wanatakiwa wachangie klabu yao, wanatakiwa wajue kwamba wao ndio Simba. Kwa hiyo Kisimba Zaidi ni kauli mbiu inayolenga muongezeko wa mambo kadha wa kadha: style, utendaji, ushirikishwaji na mashabiki wenyewe nao kuendelea kuwa karibu na klabu yao zaidi. Sisi kama EAG tulipata mkataba wa kuisaidia Simba kwa miaka 5 kwenye maeneo ya masoko, matukio pamoja na kukuza vyanzo vipya vya mapato vya club. Na kila mwaka tumekuwa tukiongeza ubunifu kwenye maeneo mapya. Mwaka wa kwanza ndio tulikuwa tunaanza, lakini mwaka wa pili tunaona kwamba kwa mara ya kwanza ndio klabu pekee Tanzania ilisherehekea miaka 80 au anniversary yake katika style tofauti, na uwanja ulikuwa na watu wengi sana. Tunaamini mwaka huu tukiwa tunatimiza miaka 81, Simba itafanya mambo mengi tofauti zaidi. Mambo tofauti yapi? Kwanza, kwa mara ya kwanza mwaka huu tutaanza kutoa tunzo kwa mchezaji bora zaidi aliyewahi kuchezea Simba. Wenzetu wanaita Hall of Fame. Kwa mwaka huu tutatoa tunzo ya mchezaji bora wa Simba ambaye amewahi kuchezea Simba. Kwa hii ni mchakato mpana ambao unashirikisha wachezaji wote walio kuchezea Simba. Kwa tangu mwaka 1936 hadi sasa tutamtunza mchezaji mmoja ambaye yeye ndo ataanza kuwa na Hall of Fame ya Simba. Na hili litakuwa linafanyika kila mwaka. Kwa hiyo ni tukio jipya na la kwanza kufanyika kwa Tanzania, lakini Simba ina historia kubwa na wachezaji wengi na viongozi wengi wamefanya mengi makubwa kwa ajili ya klabu yao. Kwa hiyo tunaamini kabisa kutambua mchango wa viongozi kama hawa ni jambo jema sana. Hili la kwanza. Lakini la pili, tulibuni kuanzia mwaka jana kuwa na tunzo za kila mwezi. Ndio klabu pekee nchini Tanzania inayotoa tunzo kwa wachezaji wake wa ndani yenyewe kila mwezi, na hili linafanyika bila kupata kwikwi, bila kusimama. Muda wote linafanyika, na mwaka huu tutaendelea nalo. Kwa hiyo msimu uliopita mashabiki wa Simba walimchagua Mohamed Hussein Tshabalala au Zimbwe sasa hivi kuwa mchezaji bora wa msimu. Zimbwe atazawadiwa mbele ya mashabiki waliomchagua, kwa sababu tunaamini kabisa hii itakuwa chachu kwa wachezaji wengine na kwake yeye mwenyewe, kwa sababu ile picha itakuwa ni historia kubwa sana kupata tunzo mbele ya mashabiki zaidi ya 40,000 wakikushangilia. Hili ni jambo jema, kwa sababu tunataka wachezaji wetu waendelee kujituma na kujua kwamba mpira sio tu swala la kupata fedha, lakini mafanikio na kuacha historia kwenye klabu yako ni jambo la msingi sana. Na sisi kama Simba tunathamini sana mchango wa wachezaji kama Mohamed Hussein Zimbwe ambaye yeye alicheza dakika 2700 mechi zote za msimu uliopita. Ni mchezaji wa aina yake na anastahili kabisa kupata tuzo ile. Hili ni jambo la pili. Lakini jingine ni kwamba Simba imekuwa inabuni vitu vingi vipya, na kwa Tanzania hili wala halina ubishi kwamba Simba yenyewe ndio imekuwa ikichonga barabara, wengine wanakuja wanapita nyuma. Na Simba imeanzisha application ambayo hiki ni kitu kipya, sio tu Tanzania. Tujue kwamba hii ni mfumo mpya kabisa duniani. Na hata Tanzania tunaona hata makampuni ya simu sasa hivi ndio mengi yanaamka na kuanza kusukuma applications. Simba imeanza mwanzo wa mwaka huu na sasa hivi tunazungumza tuna zaidi ya watu 85,000 wanaitumia Simba application. Na Simba application ina vitu vingi sana ndani yake. Unaweza kaona mahojiano, unaweza kaona video, unaweza kaona habari, mashabiki wa Simba wanaongea mle ndani, kuna picha za klabu ya Simba tangu mwaka 36 zimo mle, kuna magazeti ya Simba, na katika muda mchache ujao tunaleta vitu vingine vipya vingi sana. Na msimu mpya tunategemea kwamba team manager au kocha au Captain watakuwa wanaongea na mashabiki siku moja kabla ya mechi. Matokeo ya michezo yatakuwa yanarushwa kwenye Simba app. Na siku chache tunajua kwamba sisi tumekuwa na timu yetu Afrika Kusini na tutaenda kambini kule. Kwa hiyo tutakuwa tunafuatana na timu sehemu yote inakokwenda kwa ajili ya kupata habari na kuwapa habari wanachama katika eneo ambalo linawapa wigo mpana zaidi. Lakini kingine ambacho ni tofauti ni kwamba mechi hii ya Simba Day itaonyeshwa au itakuwa streamed kupitia Simba application. Hili ni jambo jema na ni hatua kubwa sana ambayo Simba inataka ijivunie. Lakini nipende kuambia wapenzi na wanachama wa Simba kwamba sasa tumepata eneo pana na zuri la kuweza nao kutoa mchango wao kwa klabu yao. Wakiingia ndani ya Simba app wanaweza kaona ubora wa vipindi vinavyotengenezwa na klabu yao, na hivyo tunategemea kuanza kuweka mfumo mzuri sana wa wao kuchangia kila mwezi ili klabu yao iweze kwenda kupiga hatua kubwa zaidi kwenda mbele. Kwa hiyo, lakini jingine tena, ndio maana vitu ni vingi, naweza nikachukua kipindi chote hichi kuongelea vitu gani vipya tunavifanya. Simba imeshinda kombe la FA Dodoma, na tunaamini kabisa mashabiki wengi wa Simba wangependa kupiga picha na kombe hili. Tutahakikisha kwamba kombe hili linakuwepo uwanjani kwa ajili ya watu kupiga nalo picha. Tunaamini kabisa mashabiki ndio wamekuwa chachu kubwa ya klabu yetu kupata mafanikio makubwa na wana haki ya kuweza kupiga picha na kombe hili. Lakini tungependa kutoa angalizo kwamba kombe hili litakuwa pale kuanzia saa 5 hadi saa 9 tu. Kwa mashabiki wa Simba wanatakiwa wae. Kitu gani kingine tofauti tunakifanya? Tiketi zitakuwa na bei mbili. Kuna wale ambao watanunua mapema watapata bei nafuu, lakini wale ambao huwa wanachelewa kuja kununua tiketi siku hiyo watanunua kwa bei ghali zaidi, kwa sababu tunaamini mfumo ambao upo unawezesha watu kununua tiketi mapema zaidi. Kwa mwaka huu tunategemea kwamba tiketi zianze kuuzwa mapema, lakini wale watakaonunua mapema watanunua kwa bei rahisi zaidi kuliko wale ambao wanakuja. Lakini jingine ambalo ni jipya ni kwamba kikosi hiki cha Simba kinaweza kuwa ni kikosi cha kihistoria sana, kikosi ambacho kimetengenezwa vizuri, nadhani hili halina mjadala. Itakuwa ni siku ya kwanza kwa mashabiki wa Simba kuja na kushuhudia kikosi chao, na wao wajue kabisa kwamba hapa ndo tunazindua msimu mpya. Tunapouzindua kwa nguvu, tunapouzindua kwa hamasa, ndivyo jinsi tunapowapa deni wachezaji wetu. Kwa hiyo kila shabiki wa Simba ajue kuna kiti chake kinamsubiri kwenye uwanja wa Taifa siku hiyo. Tulenge kwamba tujaze ule uwanja. Ule uwanja hauna sehemu ambayo timu nyingine haitakiwi kukaa. Tunaamini kabisa hiyo ni siku ya Simba na tuujaze ule uwanja Simba. Hata maeneo ambalo huwa hatupendi kukaa, naamini kabisa mwaka huu tutakaa kama ambavyo ilivyokuwa mwaka jana. Kwa mambo ni mengi, nisingependa kuzungumzia mambo mengi zaidi ambayo tutafanya tofauti, lakini nadhani kwa maelezo hayo ya urefu inaonyesha kabisa kwamba mwaka huu tunafanya vitu tofauti sana. Ukiangalia campaign, tumefanya campaign hizi kwa kutumia njia ya digital, tumewashirikisha wasanii wengi, tumewashirikisha wachezaji wetu, na wao wamekuwa karibu zaidi na klabu yetu, na viongozi wa Simba nao wamekuwa karibu katika kusukuma siku hii. Lakini jambo jingine ambalo la mwisho, tumeona kabisa tofauti ya Simba na vilabu vingine Tanzania, hasa inapokuja kwenye swala la usajili, kwamba wachezaji wote walisajiliwa na interview zao zikaonyeshwa kwenye Simba application. Hili ni jambo jema sana kwenye klabu ya Simba na linaashiria mwendo bora zaidi katika siku za usoni, hususan katika upashanaji wa habari. Ni klabu pekee ambayo ina vyanzo vyote vya habari vikiwa vinafanyiwa kazi kwa pamoja. Tunazungumzia kuanzia YouTube, tunazungumzia Instagram, tunazungumzia Facebook, tunazungumzia application, tunazungumzia Twitter, tunazungumzia mfumo wa mawasiliano yote na kwenye hili tuwapongeze viongozi kwa sababu wamekuwa wakitoa fursa kubwa sana kwa vyombo vya habari vya club kutoa habari za uhakika na hivyo kuepuka upotoshaji, kwa sababu kwenye dunia ya leo ambayo kila mtu anaweza kaandika kitu, msipokuwa na mifumo mizuri ya habari na mawasiliano, mnaweza mkapata tatizo sana. Simba Week ni jambo jingine ambalo tulianzisha mwaka jana, na hili ni jambo endelevu na mwaka huu pia litaendelea, na kuna mambo mengi ambayo yatafanyika. Moja kati ya mambo ambayo yatafanyika kwenye Simba Week ni utoaji misaada kwenye vituo vya watoto yatima. Simba ni chapa au ni klabu ambayo inajali sana jamii inayoizunguka na tunaamini kabisa hili ni jambo la heri kufanyika. Kwa hiyo hili ni eneo moja ambalo tumelichagua mwaka huu kuweza kupata msukumo wa klabu ya Simba. Lakini jambo jingine ambalo la msingi sana ambalo litafanyika ni Hakikisha kwamba Simba inasaidia watoto kufanyia operation ya moyo kwenye hospitali ya Jakaya Kikwete Heart Institute pale Muhimbili, na hili tunategemea lifanyike wakati wa Simba Week. Lakini pia viongozi na wanachama wa Simba watatembelea hospitali ile ambayo inafanya kazi kubwa sana katika Afrika. Tanzania imepiga hatua kubwa sana kwenye eneo hili, kwa hiyo Simba inaona kabisa kwamba kuna watu ambao wanahitaji msaada kwa ajili ya kuweza kufanyia operation hii. Kwa hiyo sisi tunalenga zaidi watoto, kwa tunategemea kwamba kuwa na mchakato wa kupata mtoto ambaye atasaidiwa na Simba kwa ajili ya kufanyia operation. Hili jambo jingine la msingi, na eneo hili sisi tunalifanya tukitaka kuchagiza jamii nayo iweze kuona umuhimu wa kusaidia wale ambao hawawezi kuweza kukidhi au kuweza kulipia gharama za matibabu, hususan watoto wadogo. Sehemu nyingine ambayo tutafanya kwenye wiki hii ya Simba au Simba Week ni utoaji wa mipira kwa ajili ya vituo vya soka na uendelezaji wa soka, na wachezaji wetu watafanya clinic ndogo kwa ajili ya watoto ambao wanacheza mpira. Hili ni jambo jingine ambalo tutalifanya. Lakini jambo jingine ambalo litafanyika ni kuwa na Simba Open Day ambayo tunategemea itakuwa ni Simba siku ya wazi ya wachezaji wa Simba kuweza kujumuika na jamii, kuweza kujibu maswali mbalimbali ya mashabiki wa Simba kupitia mtandao popote pale walipo. Kwa Simba Wiki itakuwa na mambo mengi sana ikiwemo uzinduzi wa Simba Wiki yenyewe ambao tutaufanya tarehe 1 mwezi wa 8. Kwa ni wiki ambayo itakuwa na shughuli nyingi sana. Tutapokea timu inayotoka nje ya Tanzania ambao pia tutawatangazia rasmi tarehe 1 mwezi wa 8. Lakini pia kuipokea timu yetu ambao pia tutawatangazia inarudi lini. Hili ni jambo jema sana. Kwa hiyo Watanzania tutawaalika kuwapokea vijana wetu wakati wakijiandaa sasa kwa ajili ya kucheza tarehe 8 mwezi wa 8 kwenye uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Kuna vitu vingi vipi ambavyo nilivitaja ambavyo ni vitu tofauti sana. Lakini jambo jingine ambalo ni la msingi ni kwamba kuna wachezaji wengi na wengine sitawataja hapa, ambayo hata vyombo vya habari vilikuwa vinasema wapo hawapo. Tunaamini kabisa siku ile itakuwa ni siku ya kwanza kuja uwanjani. Na ni siku ambayo kila mpenzi wa Simba, kila mpenzi wa Simba, na tunajaribu kuongea na hoteli ambazo karibu na uwanja na hoteli nyingine Dar es Salaam ili kushusha bei za wale Watanzania ambao wanatoka mikoani kuweza kuja Dar es Salaam. Kupitia kipindi hiki cha Simba tungependa pia kuwaomba wale ambao ni mashabiki wa Simba wenye usafiri kwenye mikoa ya karibu ya Tanzania. Na Tanzania sasa hivi imekuwa karibu sana kote. Tanzania inazindua airport maeneo mengi ya Tanzania, Tabora, Bukoba sasa hivi kuna airport, Mbeya kuna airport nzuri, Mwanza kuna airport, Arusha na ATC wana ndege nyingi, Precision Air wapo, Fastjet wapo. Basi wale wanaoruka waje kwenye siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, kwa sababu siku hii ni siku maalum sana ambayo kuangalia kwenye TV haitoshi, kuangalia kwenye Simba app haitoshi. Wanatakiwa waje uwanjani kwa sababu kuna vitu vitatokea uwanjani ambavyo wale ambao wako nyumbani hawataweza kuviona. Lakini siku hii pia viongozi wa Simba watacheza mechi na ni mechi kali sana. Tunatazamia wacheze na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mechi nzuri. Lakini pia wajue kwamba Simba ina timu ya wanawake, timu kali kweli kweli, nayo itacheza. Lakini wajue kwamba Simba ina under 20 ambao nao watacheza. Lakini hili ni tamasha. Ile mechi ni kitu cha mwisho. Ile ni radha ya mwisho tunaowapa mashabiki wa Simba. Lakini tutakuwa tuna burudani, kutakuwa na muziki wengi nguli wa Kitanzania, tutakuwa pia na vichekesho. Kwa hivi vitu vyote hutaweza kuviona kwenye TV, utaviona ukiwa uko uwanjani. Lakini pia tutakuwa tuna zawadi mbalimbali hususan za watoto kwa ajili ya kupaka rangi kwenye sura, lakini kulenga mpira, kupata zawadi. Kwa ni vitu vingi sana kwa wale ambao watakuja uwanjani. Wiki ijayo tutaomba mabasi kuwa na utaratibu ulio bora zaidi, kwa sababu Simba Day kiukweli ni sherehe, na nadhani siku zitakazo kuja kufuata itakuja kuingia kwenye kalenda kama ni siku ni nane nane na Simba Day. Tunategemea itakuja kubadilika hivyo hii tarehe 8 mwezi wa 8. Itakuwa ni sherehe kabisa ya nchi nzima kuisherekea na watu wanaweza kukaa nyumbani. Kwa ni siku ambayo itakuwa na vitu vingi vipya ambavyo vinapelekea watu wengi kuja uwanjani. Na tunaamini kabisa mwaka huu tutakuwa tuna mashabiki wengi kuliko mwaka uliopita. Simba sisi tunapenda kusurprise watu. Sio yeye tu. Kuna mchezaji ambaye Ni mfungaji bora kwenye ligi ya kwao na ligi hiyo ni kati ya ligi bora Afrika. Mchezaji huyu atakuja kujiunga na Simba na siku hiyo atakuwepo. Na kuna mchezaji ambaye watu wamemzungumzia sana naye atakuwepo. Emmanuel Okwi atakuwepo, anarudi nyumbani. Kwa hiyo kama sisi ni wenyeji, kwa nini tusiwepo uwanjani? Kwa nini wakati vijana wanakuja na kucheza tusiwepo kuwakaribisha? Kwa shabiki yote wa Simba hawezi akasema mimi ni shabiki bila kwenda uwanjani na kukaribisha vijana na kuwatakia kila la heri kwenye msimu mpya wa ligi wa mwaka 2017 2018. Kwanza nitumie muktadha huu kuwashukuru sana Azam TV. Simba ni klabu ambayo inaamini kwenye ushirikiano na sisi hiyo ndio moja ya silaha kubwa. Simba kama mnyama kwa mfano huwa hawindi peke yake, wanawinda wakiwa wengi. Hatembei akiwa peke yake, anatembea wakiwa kundi, kwa sababu umoja ni nguvu, na ndio maana hata moto ya Simba ni nguvu moja. Kwa sisi tunaamini katika kufanya mambo kwa pamoja na kushirikiana. Tumeongea na Azam na tumekubaliana kabisa kwamba Simba Day itaonyeshwa live pia kupitia app ya Simba, lakini pia kuna mechi ambazo nyingine pia zitaonyeshwa pia live kupitia kwenye app ya Simba, kwa sababu tunaamini kabisa Simba ina mashabiki wengi, na hadi sasa hivi kuna watu zaidi ya 85,000 wameshaweza kupakua application hii, na kila siku zaidi ya watu 1000 hadi 1500 wanapakua application hii. Kwa hiyo tunaamini hadi Simba Day tutakuwa tumefikia zaidi ya 100,000. Hao ni watu wengi sana, na sio wote ambao wanaweza kuangalia mpira pale uwanjani, wanaweza kutumia application kuweza kuangalia mpira huu. Kwa hiyo hili ni jambo jipya. La kwanza ni kuonyesha mpira, lakini kingine ni uendelezaji wa upashaji habari zilizo bora na haraka zaidi. Na application hii ya Simba tumeitengeneza kukidhi matakwa ya klabu yenyewe inachoitaka, na tutaendelea kuiboresha. Wale ambao walianza mapema waliona vitu gani vipi ambavyo tumeweza kuviboresha. Tumeweka bidhaa za Simba zimo ndani ya application, na kwenye suala hili la bidhaa za Simba pia tunaingia makubaliano na shirika la Posta Tanzania ambalo lina maeneo zaidi ya 356 nchi nzima kuweza kutawanya bidhaa za Simba nchi nzima. Na wanaweza kufanya hivi kutumia application ya Simba, lakini pia kuoda mizigo yao kwa kutumia soko mtandao au online markets ambao nazo zimo ndani ya application za Simba. Lakini pia kuna gazeti la Simba linatoka kila mwezi, limo ndani ya application ya Simba. Kwa mtu anaweza kasoma gazeti mtandao, akaangalia picha, akaangalia video, akaangalia interview ambazo zipo kwenye application ya Simba peke yake ambazo tunaziita exclusive interview. Lakini pia kuna link tumetengeneza kwa ajili ya YouTube zikitokea kwenye application ya Simba. Lakini pia eneo la mashabiki kuongea. Wanachama wa Simba wakae mkao wa kula, kwa sababu nao tunawatengenezea kitu tofauti ndani ya application hii. Kwa application ya Simba ni eneo pana ambalo Simba inaweza kuwajulisha habari mashabiki wake na wapenzi wa mpira, sio tu Tanzania na nje ya Tanzania. Walioko nje ya Tanzania ambao wamekuwa wakiuliza wanaweza kufanyaje malipo kwa ajili ya kupata habari nyingine ambazo zenyewe zinauzwa, tunafanyia kazi ombi lenu na muda sio mchache mtaweza kutumia Visa na Mastercard kwa ajili ya kulipia. Eneo jingine ambalo ningependa kulizungumzia hapa ni wale wanaotumia simu za Apple ambao zinatumia mfumo wa iOS ambao tayari sasa hivi tumeweza kufanya majaribio na muda wa wiki chache zijazo nao wanaweza kaenda kufurahia huduma ya Simba App. Lakini pia tunatengeneza kitu kipi ambacho tutakuja kuambia, tusimalize utamu kwa sababu Simba wana vipindi vya kila wiki, kwa tunaamini kabisa kwamba wataendelea kupata mrejesho wa vitu ambavyo tunavifanya. Jambo la msingi zaidi kwenye hapa ni kwamba tunategemea kutumia mfumo tofauti kidogo ambao utatoa wigo mpana, na katika siku chache zijazo tutautangaza, na tunategemea kuanza kuuza tiketi siku 5 hadi 4 kabla ya mechi hii. Kwa hiyo siku 5 hadi 4 ni siku za kutosha sana watu kuweza kununua tiketi kwa uhuru bila kugombania. Lakini pia kutumia mfumo tofauti wa ununuzi wa tiketi, kwa maana unaweza kununua sehemu yoyote uliopo. Na hili jingine nilizungumzia hapo mwanzo kwamba pia tutakuwa na bei tofauti ambazo kwa wale ambao wananunua mapema watanunua bei ndogo kuliko wale ambao watakuja kununua siku ya mpira wenyewe. Na lengo letu sisi, na kwa ukiangalia mwaka jana, tunaamini kabisa hakutokuwa kuna fursa ya watu kuweza kununua siku ile ya mwisho. Lakini kama ikiwepo, ina maana watanunua kwa bei ghali zaidi, kwa sababu lengo letu sisi ni kuuza kabla Ya mechi hii. Hilo la kwanza. Na watu ambao wako mikoani wangependa kununua watakuwa na njia ambayo wataweza kununua, na hata mtu kama anasafiri anakuja tayari ana tiketi yake, kwa haanzi kuhangaika kwenda kukata tiketi na kuingia mpirani. Kwa hili ni jambo tofauti. Siku za manunuzi wa tiketi hizi zitakuwa ni nyingi kuliko ilivyokuwa kabla, lakini pia tunategemea kabisa kwamba kutumia mfumo ambao utawezesha watu wengi zaidi kuweza kuzipata hizi tiketi kwa urahisi zaidi.
Wakati tunamalizia kabisa kipindi chetu, ningependa kupata neno lako la mwisho kabisa kuelekea mechi ya Simba Day. Mimi nipo nyumbani sasa hivi. Hebu ni convince kwa nini nije kwenye Simba Day?
Nimeeleza hapo mwanzoni hususan mambo ambayo yatafanyika. Mpira ambao utaonyeshwa kwenye Simba App ni ile mechi, lakini kabla ya mechi kutakuwa kuna mambo mengi ambayo yatafanyika ambayo yenyewe hayatakuwa live. Mechi zile kati ya Simba Queens, mechi za vijana, mechi za viongozi wa Simba, burudani ya wanamuziki nguli wa Kitanzania, vichekesho vya wanamuziki nguli wa Kitanzania, uwezo wa kupiga picha na kombe la FA, kushinda zawadi mbalimbali, lakini jambo kubwa kupita yote, kukaa karibu na kuungana na mashabiki wenzako mkiwa uwanjani, kushuhudia kwa macho yako wachezaji wako na mechi ile. Yoyote yule ambaye ni mwendaji wa mpirani anajua kabisa unapoangalia mpira kwenye TV na kuwa mpirani ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini sisi sio tu kwamba mechi, tutakupa burudani pana zaidi, kwani tunategemea kwamba mageti yafunguliwe na burudani zianze saa 5 asubuhi. Kwa unaweza ukaona kwanza hata kiwango cha bei yenyewe itakiwa basi kiwe hata mara mbili za bei ya kawaida, lakini tutakiweka katika bei ambazo ni za kawaida kabisa, pamoja na ukubwa wa tamasha hili ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo unapoangalia kupitia Simba App ukiwa nyumbani unakosa vitu vingi ikilinganisha na yule ambaye atakuwa uwanjani na kuona mambo mengi zaidi. Na mengine nisingependa kuyasema hapa kwa sababu ni bado tunayapika, tunaendelea kupika mambo mengine mengi na tutayaongeza. Kwa hiyo kutakuwa kuna vitu vingi zaidi kuliko ambavyo tumevitaja hapa kwa sasa.
Hii ni sifa sasa, yani kushoto Okwi, kulia Kichuya, katikati sasa King Mavugo, kule John Bocco, halafu mfungaji bora wa ligi ya Ghana Nicholas Gyan katikati sasa Simaliziko sasa. Hivi wewe unaanzaje kukaa nyumbani? Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8, uwanja wa Taifa, burudani kibao. Pakua Simba App na tega sikio ujue nani anakuja kula tano bila. Huu mwaka wetu kisimba zaidi.